Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Waheshimiwa mawaziri wa serikali zote mbili, waheshimiwa wabunge, wapendwa viongozi wenzangu wa dini, Watanzania wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kukutana hivi tulivyo. Hili ni jambo la kipekee kabisa na tunasema hii ni kwa neema ya Mungu. Pili, niwashukuru sana viongozi wenzangu wa dini na serikali na taasisi nyingine ambao wameshirikiana kuandaa kongamano hili maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuomba kwa ajili ya taifa letu. Hii ni kudhihirisha neema ya Mungu kwetu, tena pasipo shaka kwamba taifa hili ni taifa moja na umoja tulio nao kama taifa na mshikamano ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni baraka kuwa hivyo. Jambo zuri kuhusu kongamano hili, ndugu zangu, ni kwamba hatukutani kuomboleza wala kuhuzunika, bali tumekusanyika hapa kumshukuru Mungu kwa yote anayotutendea na kuomba kwa pamoja kama taifa ili Mungu aendelee kuwa kiongozi wetu mkuu na atujalie sote, lakini zaidi sana awajalie viongozi wetu hekima na busara ili watuongoze vema. Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Rais wetu, kukupongeza tena Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rais wetu wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama nilivyokwisha kusema mahali pengine, kipekee kumshukuru Mungu kwamba wewe umeingia katika historia ya kuwa mwanamke wa kwanza rais wa nchi. Nina imani kwamba Mungu ana kusudi na wewe. Mheshimiwa Rais, sina mashaka yoyote kuhusu uzoefu na uadilifu wako katika kuitumikia nchi hii. Ninapata faraja na amani zaidi kwa kuwa nina imani kwamba Mungu ambaye wewe unamcha sana tunavyokufahamu, na huyu ndiye aliyekupa nafasi hii, hata kuacha wewe binafsi na wala hata tuacha sisi kama taifa lake Tanzania. Ninakuombea afya njema, hekima na busara zinazotoka kwa Mungu mwenyewe ili uliongoze vema taifa hili. Na mimi nikiwakilisha kama mkuu wa kanisa, lakini vile vile viongozi wenzangu wa dini, napenda hapa katika kongamano hili, Mheshimiwa Rais na Rais Dr. Mwinyi vile vile, nikuhakikishie kwamba sisi viongozi wa dini tunaahidi kwamba tutakuombea, lakini vile vile tunaahidi kwamba tutakupa ushirikiano wote kwa kadri Mungu atakavyotujalia, ili kuhakikisha kwamba Tanzania na watu wake tunakuwa na ustawi unaostahili kiroho, kimwili na kiakili tukiwa taifa moja. Sasa niseme kidogo kuhusu mada ambayo nimepewa. Mada yenyewe inasema umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ama mtu anayekupa mada kama hii anakuchokoza, lakini ninafikiri ana kusudi jema, na hii mtu angeweza kujibu kwa kifupi tu. Kwa nini tumshukuru Mungu kwa kila jambo? Jibu fupi ni kwamba ni kwa sababu Mungu ni Mungu na wala hana mbadala, na ni yeye pekee anayestahili kushukuriwa. Sisi Wakristo kwenye Biblia Takatifu, kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, anasema maneno haya: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa kuwa Mungu ni Mungu, tunapaswa kumshukuru. Tena kwa kuwa Mungu ndiye mweza wa yote na maamuzi yake, uamuzi wake hauhojiwi. Mungu ndiye anayebeba uhai wetu, maisha yetu, uwepo wetu, na vyote viko mikononi mwake. Mungu kwa mamlaka yake anaporuhusu jambo lolote kutokea, wajibu wetu kama viumbe vyake sio kuhoji, maana hatujui kweli hakika mapenzi yake na wala ni kwa nini anatenda hivyo anavyotenda. Wajibu wetu ni kupokea, kumwomba Mungu atupe nguvu ya kupokea, lakini kushukuru, maana tunaamini mapenzi yake kwetu sisi wanadamu ni mema siku zote. Kwa nini tusishukuru? Jambo jingine, kwa nini tunapaswa kushukuru kwa kila jambo? Ni kwa kuwa tunaamini na ndivyo ilivyo kwamba Mungu anatupenda. Mungu hafanyi kitu chochote kwa ajili ya kutuumiza au kwa ajili ya kutuangamiza. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, na ni imani yangu, imani yetu kabisa kwamba Mungu analipenda taifa letu la Tanzania. Wakati mwingine naweza likawa Mungu akaleta jambo gumu. Kwa maandiko yanatuambia tusishukuru kwa yale mazuri tu na matamu matamu tunayopata, lakini wakati mwingine Mungu aweza kuleta jambo gumu zito kwetu, na kibinadamu wakati mwingine tunashindwa kuelewa, lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba Mungu wetu anatutendea mambo yote kwa upendo. Sasa kwa nini tusimshukuru? Mungu anatupenda siku zote, na siku zote hutuwazia mema kama neno lake linavyosema katika kitabu cha nabii Yeremia. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani na wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Huyo ni Mungu, na ni kwa nini tusimshukuru? Kwa msingi wa neno hili, ndugu zangu, ni muhimu kushukuru kwa kila jambo, maana Mungu wetu anatuwazia yaliyo mema siku zote na yuko tayari kutusikiliza pale tunapomuita katika maombi. Ni muhimu kushukuru kwa kila jambo kwa sababu mambo mengine magumu yanapotokea katika maisha yetu, yani kama mitihani tunayopewa, ni kwa nia ya kutuimarisha. Kwa nia ya kutuimarisha. Wote Wakristo na Waislamu tunajua habari ya mtu aliyoitwa Yobu au Ayubu na jinsi alivyopata majaribu makubwa, na mke wake na marafiki zake wakataka kumwambia, huyu Mungu unayemtegemea Mungu gani huyu akuachie upite katika mazito haya? Lakini jibu na ushuhuda wa Ayubu ilikuwa ni hivi, hasa kwa mke wake alipomwambia, mwache huyo Mungu, mkufuru ukafe.
Mke wake alimwambia maneno haya, je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Hii inatuonyesha kuwa hata kwa haya yote yanayotokea tunapaswa kumshukuru Mungu kwetu kama taifa, kwanza kwa kuvushwa salama, kwa amani na kwa umoja na utulivu katika kile kipindi kizito cha kuondokewa na mpendwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kama kuna mahali ambapo umoja wa kitaifa umeonekana ni katika lile Mungu akatubeba kipindi kile cha maombolezo, na kwa kweli tuko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Kutambua na kukiri kwamba sisi peke yetu hatuwezi na mawazo yetu ni sawa na ya Mungu, na mawazo yetu si sawa na ya Mungu. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, wasema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa hivyo tunaposhukuru ni kukiri na kutambua kuwa yupo Mungu mwenye nguvu zaidi yetu, mwenye uwezo wote, na yote yanatokea kwa uweza wake, na kwamba mawazo na njia zake ni tofauti sana na njia zetu, zi juu ya uelewa wetu. Mema au mabaya si alama ya kwamba Mungu ametuacha. Tunapaswa kushukuru kwa kila jambo. Na Mungu pia kuna neno jingine ambalo anasema kwa kila tukio katika maisha haya kuna kusudi jema la Mungu. Muhimu tu ni sisi kuwa na unyenyekevu wa kusikiliza Mungu anataka kutuambia nini na kuelewa Mungu anataka kutufundisha nini. Shukrani kila wakati zimwendee Mungu. Na ndugu zangu, Mheshimiwa Rais, marais wote wawili na ninyi wengine ambao tumepewa madaraka katika nchi hii, mlijua kwamba wakati fulani nilikemea roho ya ukifutu na naendelea kukemea, tutaendelea tu kufanya hivyo kwa sababu ndiyo inayotupasa, kwamba tumshukuru Mungu kwa sababu ametupa viongozi ambao ni wanyenyekevu, viongozi ambao wanamtanguliza Mungu katika mambo haya ya kuongoza. Na shukrani wakati wote zimwendee Mwenyezi Mungu. Kamwe tusije tukajaribiwa kukubali shukrani anazostahili kupewa Mungu. Mungu anapaswa kuwa wa kwanza kushukuriwa. Na mwisho tunalopaswa kufanya sisi wakati huu, kutafakari njia zetu na kuona kama kuna mahali tumekosea, ili tujirekebishe na kumrudia Mungu. Yeye pekee ndiye atakayetuganga majeraha yetu na kutupa nguvu mpya, kama neno lake linavyotualika katika kitabu cha Nabii Hosea. Anasema, njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya, yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, na tutaishi mbele zake. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujulia kama mvua, kama mvua ya vuli iinyweshayo nchi. Mheshimiwa Rais wetu, chini ya uongozi wako Mungu amekwisha kuahidi. Nasi tumeona, wanasema nyota nzuri huonekana asubuhi. Tumeiona. Chini ya uongozi wako kuna hizi ahadi za Mungu ambazo ni za kweli. Yeye Mungu aliamua kumchukua rais wetu Dr. Magufuli, ni huyu huyu atakayetuganga vidonda vyetu na ndiye atakayetuwezesha. Sisi tunayo matumaini makubwa. Ni matumaini yangu kwamba kongamano hili ni njia ya kuanza pamoja na kwa umoja na kwa mshikamano kama taifa, na ni maombi yangu kwa Mungu kwamba tuendelee hivi hivi.
Katika umoja, katika mshikamano, kwa maslahi mapana ya taifa letu. Asante Mungu kwa kutupa nchi hii. Asante Mungu kwa kutupa viongozi wetu na kipekee Mama Samia Suluhu Hassan. Amen.